Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi.Anne Makinda ametangaza rasmi kupumzika na kutogombea tena nafasi ya uspika baada ya kutumika katika nyadhifa ya mbalimbali katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zaidi ya miaka 40. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Bi.Anne Makinda ameweka wazi kuwa kutogombea nafasi hiyo kutokana na baadhi ya vyombo vya habari kujieleza kuwa yupo katika mchakato wa kutetea kiti chake cha uspika, ambapo mpaka sasa zaidi ya watu 21 wamejitokeza kugombea nafasi hiyo.
Kwa upande wangu nilifikiri sasa nisiendelee kugombea uspika kwa nafasi nyingine, kwa sababu nimeshamaliza yangu mitano kihalali. Na sababu za kufikiria nisigombee ziko chache, lakini nazo muhimu. Wengi mmekuwa mnaandika makala kuhusu maisha yangu mimi. Mimi maisha yote nifanya mambo ya siasa ndani ya bunge, wengine hata kabla hamjazaliwa. Mpaka hii Oktoba hii nilikuwa natimiza miaka 40 ndani ya bunge tu. Nimeanza backbench, nimekuwa waziri wa shughuli za bunge, nimekuwa waziri wa shughuli nyingine, lakini ndani ya
Amesema pamoja na kupumzika katika utumishi huo, bado anakumbuka changamoto mbalimbali zilizokuwapo katika bunge, hususan katika bunge la 10 lililopita, ingawa amesema ndivyo wabunge wanavyotakiwa kujenga hoja za nguvu katika kuisimamia serikali.